Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kubwa zaidi tukiendelea kutazama tetesi za usajili katika vilabu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, na tunatua kunako mitaa ya Jangwani ambako klabu ya Young Africans inaendelea kufanya usajili wa dirisha dogo. Sasa baada ya klabu ya Young Africans kumkosa mchezaji wa timu ya Mamelodi Sundowns anajulikana kama Luis Miquissone ambaye alikuwa akikipiga kwa mkopo katika klabu ya UD Songo ya Msumbiji, basi taarifa ikafikia kuwa klabu ya Young Africans wameanza kumpigia hesabu mchezaji mwingine anayekwenda kwa jina la Orebotse ‘Bobo’ Mongae ili atue Jangwani. Ni mchezaji mwingine anayekipiga nchini Afrika ya Kusini. Mabosi wa Yanga wanadili na kusaka wachezaji kwa ajili ya usajili wa dirisha dogo. Wameamua kumlia timing mkali mwingine anayekipiga Afrika Kusini Orebotse ‘Bobo’ Mongae ili atue Jangwani. Winga huyo kwa sasa anakipiga Baroka FC aliokuwa akichezea mchezaji wa Tanzania Abdi Banda, na tayari mikakati imeanza kimya kimya kwa mabosi wa Yanga. Mongae ni winga mwenye kasi na mbunifu wa kutengeneza nafasi na kufunga kama ilivyokuwa kwa Luis aliyekuwa akihitajiwa na Jangwani kuziba jumla pengo la Simon Msuva anayekipiga Difaa Jadida ya Morocco, kwani tangu alipotimka katika klabu hiyo hajapatikana wa kuiziba kikamilifu nafasi yake. Taarifa za kumnasa mchezaji huyo kwa Yanga zinaweza zikawa nzuri, kwani klabu ya Baroka FC ambayo haiko vizuri katika ligi ya Afrika ya Kusini ilitangaza kumsitishia mkataba Mongae na wenzake watatu. Mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ni tetesi za usajili kutoka hapa Kidani Stars. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.